Una nguvu sana, si kana kwamba una umaarufu sana. Hapana, yuko Yesu anayefanyaje? Anayekuficha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, katika haya maisha tunayoishi sasa, unaweza ukasema fedha zangu, nyumba yangu, labda ndio inakuficha. Nakwambia hapana, Yesu pekee ndio anayekuficha. Yesu pekee ndio anayekukumbatia. Yesu pekee ndio anayekung'arisha. Kama unaamini hivyo, mshangilie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, siku ya leo ni siku njema kwangu, maana nina furaha. Najua na wewe pia unaye furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na furaha utafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Ukiwa hauna furaha, adui atakutumia. Mwambie jirani yako usitumiwe na adui. Usitumiwe na adui. Mtu anaweza akasema labda adui atakuja kujaje aanze kunitumia mimi. Adui yuko kila saa, yuko kila wakati. Ndio maana unawaza, kuna ambaye anawaza mema, kuna ambaye anawaza mabaya. Moyo wake unawaza mabaya, Hawazi yaliyo mema. Anakuwa wakati mwingine anawaza mabaya, akimuona fulani anahisi vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usitumiwe na adui. Kila wakati waza mema, waza kicheko, maana yuko Mungu anayekuficha. Bwana Yesu asifiwe. Hata vita ijapoinuka, yuko Mungu atakayekuficha. Hata watu wakimbia wakuache mwenyewe, yuko Mungu peke yake atakayekuficha. Bwana Yesu asifiwe. Hata upitie wakati mgumu, kuna saa nyingine unapita wakati mgumu, unatamani ndugu zako wainuke upande wako, hata wasipoinuka, yuko Mungu atakayekuficha. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunapaswa kunyenyekea tu mbele za Mungu ili Mungu atupe zile rehema zake na neema zake kutuficha nazo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwaza, kwa nini hili? Kwa nini lile? Mbona niliosoma nao vyuo sasa hivi wana kazi, mbona mimi sina? Hapana, usiogope, nyenyekea kwa Mungu. Wakati wako ukifika utawapita ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unaona kama niko nyuma, lakini unafanya mapenzi ya Mungu, usiwe nje na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Wewe ambaye unaona kabisa, mbona fulani ameshaenda, mbona kina fulani wameshasonga, mbona mimi bado, mbona mimi bado. Endelea kunyenyekea, endelea kumpenda Mungu, endelea kushika sheria zake. Mungu atakunyanyua ghafla, itawapita. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwa Mungu hakuna kupungukiwa. Ukiwa na Mungu hakuna kuwaza mabaya. Shetani anakupa kuwaza mabaya kwamba wewe basi tena, wewe hutaweza tena, ukamsahau yuko Mungu ambaye yeye halali wala hasinzii kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kwenye Isaya. Yuko Mungu ambaye halali wala hasinzii kwa ajili yako. Haupaswi kuwa na hofu, haupaswi kutetemeka. Ukisoma ile Isaya 62 mstari wa kwanza, msomaji mzuri anaweza kutusomea Isaya.
Kwa ajili ya Sayuni sintanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sintatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Unajua Sayuni ni nani? Sayuni ni wewe, Yerusalemu ni wewe unayemjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili yako Mungu hatanyamaza, kwa ajili yako Mungu hatatulia mpaka kile unachokihitaji kwa Mungu kitakapotimilika.
Asifiwe. Wanaweza wote wakakuona wewe si kitu. Saa ya Mungu ikifika watakupigia saluti. Saa ya Mungu ikifika watakuja kubisha hodi mara nne. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili yako Mungu hatanyamaza. Wewe fanya tu mapenzi ya Mungu, wewe tii tu, wewe nyenyekea. Usivae sura za shetani ukatembea nazo, vaa sura za kimungu, tembea nazo. Mungu hatanyamaza kwa ajili yako. Hata kama wote watakuwa wameshafika mbali, Mungu akikunyanyua, hata kunyanyua kwa kutembea, atakupaiza. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu tunajua historia zao, walikuwa hawana kitu. Nani amewapaiza kama si Mungu? Nani amewainua kutoka huko mavumbini kama si Mungu? Kwa ajili yako Mungu hanyamazi. Kwa ajili yako Mungu hatatulia mpaka haki yako itakapokuja. Kitu kinachopaswa kwako, vumilia. Kuwa mtu wa kuweza kuvumilia, kuwa mtu wa kuweza kunyenyekea. Usiwe mtu wa kuhesabu mabaya. Usiwe mtu wa kusema mbona mbona. Mwambie Mungu hachelewi wala hawai. Mungu ana majira yake na nyakati zake, zikitimia tu hakuna atakayeweza kuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawafundisha mabinti fulani wana umri kuanzia miaka 35 na kuendelea, wakahisi kwamba wameshapitwa kwenye rika la kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikawaambia wakati wa Bwana ukifika, hakuna atakayeweza kuzuia kwa mnyenyekevu, sio kwa ule mtu mwenye tabia za ajabu. Sikiliza nikwambie, usije ukasema wakati wa Bwana na usubiri ufike, na wakati wewe ufanye mapenzi ya Mungu, Mungu atakukataa. Bwana asifiwe. Mungu atakukubali. Mungu anawakubali wale walio wake. Mungu anawatendea haki wale walio wake. Usipelekwe kwenye njia isiyo sawa, wala usiogope wakati wa hali, wakati mambo yote yamekuwa magumu, unataka kukimbia kama Yona. Tukisoma kwenye kitabu kile cha Yona, Yona alipoambiwa amtumikie Mungu, kama wakati wa sasa, chemchemu haina madirisha, haina paa, haina nondo, tunasema tunakazana, tunakazana. Wewe unasema mimi nitakimbia. Hata unakokimbilia huko Tarshishi, Mungu yuko huko. Uongo kweli? Kwani tuongee tu ule ukweli. Kwani kazi ya Mungu iko tu chemchemu? Iko kila? Yona alisahau, akasema bora nikimbie. Alipokimbia akakimbilia kwenye ile nchi, akakutana na Mungu huko huko. Uzuri mmoja, Mungu hakumuua Yona, akampa mateso kidogo, akamezwa na nyangumi, ndio akaifanya kazi ya Mungu. Unajua nyangumi wa leo ni nani? Nyangumi wa leo ni viboko. Nyangumi wa leo ni mateso. Wanafikiri kukaa kwenye tumbo la samaki siku tatu. Bwana Yesu asifiwe. Wanafikiri ni hali ya kawaida tu. Ilikuwa ni hali ya kutisha. Kwanza Yona alikuwa anahisi nimeshakufa au niko peponi nini? Mbona sasa sioni mwanga huko ndani ya tumbo la nyangumi? Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo maisha ya taabu, maisha ya mateso yanapokujilia, unahisi kama sijui nitatoboa, sijui sitatoboa, sijui nitaanguka pale, lakini umekimbia kusudi la Mungu. Usikimbie kusudi la Mungu, ng'ang'ana kwenye kusudi, ng'ang'ana, endelea kung'ang'ana, lazima Mungu atapasua mlango. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ajili yako Mungu hawezi kunyamaza. Kwa ajili yako Mungu hawezi kutulia. Si kwa ajili ya kila mtu, kwa yule anayefanya mapenzi ya Mungu, kwa yule ambaye ananyenyekea, kwa yule ambaye asiyetaabisha wengine. Bwana asifiwe. Usije ukasema kwa ajili yangu Mungu atanyamaza, kwa ajili yangu. Na huyu hapa yuko anawaza, mama mchungaji ndo amesababisha nalia, mama mchungaji ndo amenipitisha hapa. Mungu hawezi kuja, Mungu atanyamaza kwa ajili ya wewe. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba yule akwazaye na akwazikaye wataenda wote jehanamu, lakini Biblia inasema akwazaye jiwe la kusagia litafungwa shingoni mwake. Hivi sasa hivi hamna hayo mawe. Mimi nilipewa historia na bibi yangu, nililikuta jiwe zito litafungwa hapa, sijui utatembeaje. Kwa hiyo ogopa kusababisha mwingine kutoa machozi. Usifurahi, usifurahi. Ukimwona mwenzako analia kwa ajili yako, ikiwezekana piga magoti, mwambie nisamehe, hata kama hujakosea, kwa sababu amekwisha kulia tayari, ni mbaya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wako watu hapa wakiona watu wanaolia wanafurahi. Uongo kweli? Akiona mwenzake amelia anasema hey, nimemuweza hadi amelia. Na yeye anasema kwa ajili yangu Mungu atanyamaza. Mungu yupi? Bwana asifiwe. Lazima uwe sababu ya wengine kumtaka Mungu wako. Lazima uwe sababu ya wengine kufurahi kwa ajili yako, wasikutamkie mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mabaya mengine yakitamkwa kwako yanakuja pasipo wewe kujua ni mtu ametamka. Haleluya. Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpati mtu, lakini yenye sababu. Hivi ulishafikiria hiyo? Walokole wengi wanasema nimekwisha kuokoka, mambo ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mambo ya kale yatapita, yatakuwa mapya ukibadilika kabisa. Ukibadilika kabisa, ukibadilika kabisa, ukaacha yale mambo ambayo ya machukizo ukayatupa mbali, ukawa mvumilivu, ukawa mtu wa kumtii Mungu wako, ukawa mtu wa kunyenyekea. Biblia inasema heri yule aliye sasa, maana baadaye atacheka. Usipende ucheke wakati wenzako wanalia. Kuna saa yako itafika, wenzako wanashangilia, ndio wewe kilio kinamka. Kwa hiyo angalia, usiwe unacheka sasa, baadaye unalia. Bora yule anayelia sasa, baadaye kicheko kipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ukitaka Mungu asitulie wala asinyamaze kwa ajili yako, fanya mapenzi ya Mungu. Usitoke nje na mapenzi ya Mungu. Hata watu wakudhihaki kiasi gani, fanya mapenzi ya Mungu, usitoke nje. Mungu amewaweka watumishi wake, usiwe wewe kikwazo cha kuwakwaza watumishi wa Mungu. Amen. Usiwe sababu. Kiongozi amechaguliwa na kanisa, Mungu ameona anafaa. Usiwe sababu ya kumfanya avunjike moyo, akate tamaa kwa ajili yako. Mfanye afurahie kazi anayoifanya. Bwana asifiwe. Ndio Mungu hatanyamaza kwa ajili yako. Ndio Mungu hatatulia kwa ajili yako. Usikubali kuwa kampani na muasi. Waasi waliunganishwa na Kora. Kwa nini waliunganishwa? Kwa sababu kitu ambacho ni machukizo usikubali kukisapoti. Kiwekee mpaka. Wewe si mtakatifu. Jambo hili umeona halifai na watu wanaliongelea na wewe tayari umesha kuwepo katikati, waambie stop. Tunamtumikia Mungu, tutamtumikia Mungu. Hatutaweka vitu visivyofaa katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nalifurahia hili neno, lakini nasikia Mungu akisema, sema na wewe, niseme na wewe kuhusu maisha yako ya utakatifu. Sikuwa nimejipanga nikufundishe kwamba Mungu atakataa kwa ajili ya maisha unayoishi. Nilikuwa nataka nikufundishe kwamba kwa ajili yako Mungu atanyamaza, kwa ajili yako Mungu atatulia. Lakini nasikia moyoni kwamba Mungu atanyamaza kwa wale ambao hawamchi. Kama humchi Mungu, Mungu pia na yeye hawezi kukuacha Bwana Yesu asifiwe. Tumche Mungu ili Mungu asinyamaze. Yako mambo yanatutaabisha, yako mambo ambayo unasema itakuwaje, lakini yuko Mungu aliyetoa ahadi. Yeye mche Mungu uone. Mche Mungu, usiwe kinyume na Mungu. Usiwe mtu wa chokochoko, mtu wa kubadilisha habari. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa kubadilisha nini? Habari, ili apate cheo, ili aonekane yeye mwema. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie kwa mfano, inaweza ikawa tukawa tunamsemea huyu dada,